Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa.
Unaokoa mpaka stima.
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana
naye. Sasa yeye ndio bishop.
Eh? Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna wa kufanana naye.
Stima.
Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Na tumwinue, na tumwinue, hakuna wa kufanana naye. Na tumwinue, na tumwinue, hakuna wa kufanana naye. Yeye mwaminifu, yeye mwaminifu, hakuna wa kufanana naye. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
Msalabani.
Yote alimaliza yote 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 msalabani.
Sikuwa na chochote, oh, lakini Bwana alimaliza msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Hatukustahili kuwa hapa, lakini kwa Yesu tumeweza.
Yote alimaliza yote msalabani.
Tunamuinua Pamoja hapa. Yes, salimia mtu, salimia mtu. Amen, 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 amen. Tafuta mtu mpe I10. Mpe I5. Mwambie you look smart. Hallelujah. Chio, chio. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Sema hivi leo.
Leo ni siku njema.
Nimemuona.
Nimemuona Bwana.
Imba na mimi sema.
Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana.
Piga makofi kwa Yesu. Piga tu, piga tu. Cheza tu.
Shika jirani mkono kwa jina la Yesu. Shika jirani mkono kwa jina la Yesu. Mpe five, nasema kwa jina la Yesu. Mpe five, nasema kwa jina la Yesu. Kile kile. Kile kile. Kile kile.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma kidogo jamani. Tengeneza space hapo. Hatuwezi malizia hapo, si ndio? Hallelujah. Tukisema tara Yesu tara, tara Yesu tara. Ah, basi.
Hapo sasa.
Hapo tuko karibu. Tuko kwa Wakisii. Wakisii. Tuko. Amen. Tara Yesu tara. Tara Yesu tara. Tara Yesu tara. Tara Yesu tara. Ah, tara. We, tara. Ah, tara. Bas, hiyo ilikuwa sample, si ndio? Ah, tengeneza space jameni. Tafuta space. Watu wa vyombo ni nyinyi tunasubiri. Twende sample sisi wote pamoja. Hapa tu. Come on. Aha. Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara. Sisi wote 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 pamoja. Songa mbele kuruka kabisa jamani. Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, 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 Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara. Watu wa biashara sisi. Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara, Yesu tara.
Yesu akhulanganga amba iwe.
Ni kwa sababu yeye ni mwema. Mmefurahia kuimbia Mungu wetu? Haleluya! Haleluya! Kama unasikia sauti yangu, Bwana asifiwe. Tumekuja hapa watu wa GITHURAI kuwatangazia habari njema ya kwamba Yesu ametutendea, tumepatana na upendo wake, tumeonja na tumejua kwamba ni kweli anabadilisha, ana nguvu, ana uwezo, na ndiposa tumekuja pia kuweza kugawana na nyinyi hii habari njema ya vile ambavyo ametenda katika maisha yetu. Kwa hivyo karibia wewe ambao uko mbali ili uweze kusikia mausia ya Bwana siku ya leo. Nataka kukuambia wewe ambao unatusikia, aidha uwe katika kazini yako, wewe ambao umejongea katika mkutano wetu, asante sana kwa sababu ya kuja. Wewe ambao unasikiza ukiwa kwako nyumbani, asante sana, ni kwa sababu hakuna mahala ambapo Mungu wetu hayupo. Na kama unatusikia ni kusema ya kwamba Yesu ana kusudi njema na maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Ni kweli Mungu ameokoa, na nataka nipatie watu wawili watatu nafasi ya kutoa ushuhuda, lakini wanapojiandaa ningeomba Mama Yuda mahali ambapo ulipo ujiandae, na pia ndugu yetu Edwin ujiandae kwa sababu ya kutoa ushuhuda. Wanapojiandaa, ninaomba ya kwamba niwaletee ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu naye akapatana na Yesu Kristo. Watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi na wakaanza kuuliza, ni makosa ya huyu mtu kuwa yeye ni kipofu ama ni makosa hata ya wazazi wake kuwa kwamba huyu mtu ni kipofu? Yohana ni 9, hadithi inaendelea na maandiko yanasema wakapatana siku moja na Yesu. Yesu akamwonea huruma, akatengeneza matope, akamweka kwa macho na akamwambia nenda na utaweza kuona. Akaondoka akiwa kipofu, na wakati alikuwa anarejea, akarejea akiona, kwa sababu alipatana katika maisha yake na mwanaume ambaye anabadilisha maisha ya wanadamu. Ukipatana naye ni lazima ubadilike. Wakati watu walimuona wakaanza kujiuliza maswali, hey, huyu ni yeye ambaye tulikuwa tunamjua, ambaye alikuwa ni kipofu. Wengine wakaanza kusema, anakaa ni yeye ama ni yeye, hakai kama yeye. Yeye akafungua kinywa akanena akasema, ni mimi. Kwa hivyo nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Wakaendelea kusemezana, na walikuwa wanataka kuweka Yesu kwa makosa, na wakamuita huyu ndugu ambaye aliweza kufunguliwa macho na akaanza kuona, ili awe shahidi ya kwamba Yesu alikuwa ametenda dhambi. Yeye akaulizwa, mambo haya unaona namna gani? Yesu ana dhambi ama hana? Yeye akasimama akasema, mimi kama ako na dhambi ama hana, mimi sitaki kujua. Jambo moja ninalijua, nilikuwa kipofu.
Aha.
Hey, jambo moja nalijua, na ndilo ambalo ninaweza kutoa ushuhuda kwalo, ni ya kwamba nilikuwa kipofu kabla sijapatana na yeye.
Hey. Aha. Yes. Oh yes. Aha.
Nilikuwa kipofu, na baada ya kupatana na yeye sasa ninaona.
Yes. Ah. Hallelujah.
Hayo mambo mengine sitaki kujua.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu Yesu ambaye tumeleta kunena hapa ni Yesu wakati alikuwa hapa duniani na hajaacha kutenda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes.
Siku ya leo ametembea, na pengine ni wewe umetembelea.
Aha. Yes.
Ndugu yetu Edwin, kimbia hapa nawe utoe ushuhuda wako wa vile Yesu anaokoa vijana.
Aha. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni kijana ambaye ameokoka na ameokolewa na Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Githurai, mimi hakuna jambo lingine ambalo nitawaahidi ama niwaambie.
Aha.
Kitu moja ambacho ninajua na kwa kabisa ninajua kwa uhakika ni ya kwamba Yesu anapenda kila mtu. Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo wewe ulivyo, Yesu anakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa siku ya leo alikulausha Na sasa hivi uko uhai kwa sababu kuna kile bado angetaka uondoke duniani bila kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka kuleta hili kwa haraka sana Bwana Philip nikienda. Nitapeana hadithi ama kwa wacha nipeane hadithi moja tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mzee ambaye alienda mahali na alikuwa anataka kufanya utafiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mzee alikuwa anataka kujua ni nini ambacho kina nguvu zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kina nguvu kushinda kila kitu. Akaenda akapata moto. Bwana asifiwe. Akadhani moto ni kile kitu ambacho kina nguvu sana. Bwana asifiwe. Na wakati alipata moto akamwambia, wewe moto, wewe una nguvu sana. Moto akamwambia hapana, kwa sababu wakati maji yananimwagikia mimi napoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mzee akaenda kwenye maji na akauliza maji, maji wewe ndio uko na nguvu sana. Maji akamwambia hapana, mimi wakati jua linawaka mimi hueyuka kama upotea. Bwana asifiwe. Yule mzee akapata maji. Kupata maji jua akauliza, jua ni wewe ambaye uko na nguvu sana. Jua likamjibu hapana, wakati wingu linakuja mimi hunifunikia. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akajua si jua ambalo liko na nguvu. Akaenda kwenye wingu akauliza, wingu ni wewe ambaye uko na nguvu sana. Wingu akamwambia hapana, kuna yule ambaye anaitwa upepo.
Aha. Yes. Ah.
Wakati anakuja mimi ananipeleka mahali nataka. Bwana asifiwe.
Yes.
Akapata upepo akamuuliza, upepo una nguvu?
Ah.
Akamwambia hapana, kuna kitu ambacho kinaitwa milima.
Ah. Yes.
Wakati mimi hupata milima inanisongesha kando. Yule mzee akaenda kwenye milima hakuchoka.
Aha.
Akapata mlima akamuuliza, mlima, je, wewe ndiye ambaye uko na nguvu? Mlima akamwambia hapana, kuna mtu ambaye anaitwa binadamu. Wakati binadamu anakuja ananichumbua, ananitoa hapa na kunipeleka mbali. Yule jamaa akapata binadamu akamuuliza, kuna yule mtu ambaye ana nguvu kuliko wewe?
Yes.
Binadamu akamwambia hapana, kuna yule ambaye anaitwa kifo, na huyu kifo akaona nguvu kuliko kila mtu. Huyu jamaa akakimbia sana na malizia, akapata kifo.
Yes.
Akamuuliza kifo, je, wewe ndiye ambaye uko na nguvu?
Ah.
Akamwambia hapana.
Yes.
Na yule kifo akamwambia, kwa sababu kuna mtu ambaye niliua na siku ya tatu akafufuka.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Yesu ako hai na hakuna kilicho juu yake.
Amen. Ah.
Bwana wabariki na watende mema.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Hallelujah. Amen.
Kuna yule peke yake ana nguvu ya kusimamisha mambo yote, jina lake ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Si hiyo ni ya maana sana kujua ya kwamba tuna Yesu Kristo na hata kifo hakingemsimamisha.
Amen.
Nataka kuleta kwetu Jemima Kimeu, tumpigie mwanadada huyu makofi mazuri anapokuja pia kushuhudia vile ambavyo Yesu amemtendea.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I'm Ndanu Kimeu, a saved girl.
Anaitwa Ndanu Kimeu na ameokoka.
I love Christ as my personal savior. Praise Jesus.
Anampenda Kristo.
I would like to testify, I would like to prophesy to you with the book of that John chapter 1.
Angependa kuwatabiria
It has one chapter only, verse 2.
katika Yohana 3.
And it says, as you prosper spiritually, may you also prosper in your body.
Inasema
Praise Jesus. And that is my prayer today, that you're going to prosper in whatever thing that you're doing.
Amen. Hallelujah. Kwamba utaenda kunawiri kwa chochote unachokifanya.
And a reminder to you that girls out there are saved.
Na
Praise Jesus.
wasichana mnakumbushwa kwamba hata huko nje wasichana wameokoka.
Bwana wabariki sana. It is nice.
May the Lord bless you.
It is nice ministering to you.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen, amen, amen. Tumpigie na makofi mazuri Jemima. Anasema pia wasichana hapa nje wanaokoka na wanadumisha Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kuokoa vijana, kuokoa wasichana, na Mungu wetu ni mwema. Nataka pia tusikie kutoka kwa mmoja wetu ambaye anaitwa George Kiene. Karibu sana ili uweze tuone wazee. Wazee pia tupigie mzee makofi tafadhali.
Amen. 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 Amen.
Tupigie mzee makofi, makofi mazuri ya mzee.
Hallelujah.
Makofi ya mzee tafadhali. Amen, amen.
Amen.
Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Andũ a Murang'a, Mwathani agocwo.
Amen.
Hallelujah. It is good to be here tonight.
Nĩ wega gũkorwo ndĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
We are not here to contest with any religion.
Tumekuja hapa kupigana na dini zote.
Hatujakuja hapa kupigana na dini.
Oh, sorry, hatujakuja hapa kupigana na dini zote.
Hatujakuja hapa kushindana na wote. Hatujakuja hapa kuhubiri kanisa.
Najua wewe uko na kanisa ulitokea, mimi niko na kanisa nilitokea. Lakini hatujakuja hapa kwa ajili ya kanisa. Tumemleta mmoja ambaye ni mwanzilishi wa kanisa. Tumemleta ambaye ni mwanzilishi wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dini unayojivunia sana, tumekuja tukwambie haitakupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja utalala. Siku moja utaondoka katika macho ya hii dunia. Basi unafaa ujiulize, ukiondoka utaenda wapi? Unafaa umpokee Yesu Kristo uondokee thawabu na hasira ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu sana, akamtoa mwana wake wa pekee, ndiposa yule atakayemkubali na amwamini awe na uzima wa milele.
Oh yes. Amen.
Tunaongea kuhusu uzima wa milele ambao unaozidi ugonjwa ambao madaktari wameshindwa na kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongelelea kansa, nimeona kansa ikiwaua watu, lakini ukimpokea Yesu Kristo ana uwezo wa kuyeyusha kila hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikupe hadithi kidogo katika kitabu cha John chapter 5. Kulikuwa na pool pale ilikuwa inaitwa Bethesda. Katika ile Bethesda kulikuwa Roho wa Mungu akishuka ama malaika anaguza yale maji, na ile maji ilikuwa imezungukwa na watu walikuwa na magonjwa zote pamoja na kansa kama ilikuwa wakati ule. Tukisoma Biblia inaongelelea wakati ule kulikuwa na ugonjwa mmoja mbaya sana, ilikuwa inaitwa ugonjwa wa ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukikimbia pale kwa ile kidimbwi ama ile pool, kama malaika ameguza ile maji, ulikuwa unapata kupona. Na basi kukakuwa na yule jamaa alikuwa ameketi pale kando ya bahari, lakini kando ya pool, lakini hakukuwa na mtu wa kumsaidia for 38 years. 38 years in a certain condition. 38 years of suffering. 38 years akiwa hana msaada, hana usaidizi. Na Yesu, Biblia inasema Yesu akapita pale, na Yesu akakuwa anajua ile hali aliyokuwa katika miaka 88. Na Yesu akamuona, na Biblia inaniambia, neno la Mungu linaniambia, akamuuliza, je, ungependa kupona? Would you like to be made whole? Ungependa kupona? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nizungumze na mtu hapa Githurai, mtu ambaye anayesikia sauti yangu. Mungu anajua, ama Yesu tunayemhubiri jioni ya leo anajua hiyo hali umekuwa katika hiyo hali huko. Anajua ule muda umekuwa pale, anakuona, anakutazama na anakuuliza jioni ya leo, je, ungependa kubadilishiwa hali? Ungependa kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi na msaidizi wa maisha yako? Je, ungependa kushiriki katika upendo wa Mungu? Na kama unanisikia na kama umekuwa katika hiyo hali katika huo muda mrefu, basi wewe huu mkutano ni wako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali. Usiweke moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakuwa umesikia huu mkutano kutoka wakati ulipoanza. Nampenda mhubiri, mwimbaji mmoja ambaye aliimba wimbo wa 11th hour. Tunapoenda kumaliza huu mkutano, Mungu anaweza akakutana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakutana na ndoa yako. Mungu anaweza akakutana na huo ugonjwa. Mungu anaweza akakutana na hiyo hali na akaibadilisha. Kama huyu jamaa alipomngojea Mungu, alipomngojea muujiza katika miaka 88 na akaenda nyumbani kama amepona. Basi jioni ya leo unaweza enda nyumbani kama mtu amepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuokoka nikiwa mzee, haleluya.
Hallelujah.
Niliokoka nikiwa kijana wa miaka 25.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sihubiri, lakini niruhusu niseme haya machache tu, kana kwamba wewe unapokula muguka, ninaelewa kana kwamba baada ya utafiti ni kana kwamba unajaribu kutafuta a certain satisfaction. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaofanya umalaya mzee na umeoa kama mimi, ninaelewa sio pressure ya maisha, ni certain satisfaction that you are trying to look for. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapojihusisha katika mambo ya kuvunja ndoa ni kwa sababu unatafuta a certain satisfaction. But we are presenting to you a Jesus who deals with every situation, who has the ability to change every situation, every condition.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Niliokoka kama nimekula muguka na muguka haikunisaidia. Nikaokoka kama nimekunywa pombe na pombe haikunisaidia. Kama nimevuta sigara na sigara haikunisaidia. Kama nimeishi kwa uongo na uongo haikunisaidia. Lakini wacha nikwambie, miaka 19 ambayo nimeishi kwa Kristo, ni utukufu wake. Amebadilisha maisha yangu, akanipa ndoa, akanipa watoto warembo, akanipa maisha, akanirejeshea ile kitu shetani alikuwa amejaribu kuchukua kwa maisha yangu.
Amen. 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 Amen.
Basi ninakutia moyo unaosikia sauti yangu, hii mkutano isikwishe kwa sababu ni yako.
Amen.
Njoo mpokee Yesu aponye maisha yako, aponye hiyo hali na akubadilishe uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Hallelujah, hallelujah. Mungu wetu ni mwema. Makofi mazuri tafadhali ya mzee. Anasema ya kwamba miaka karibu 19 akiwa katika Yesu, ameona uzuri wa Yesu. Yesu amemrestore. Yesu amemrejeshea hata kile ambacho alikuwa amepoteza. Nataka nimlete mnenaji, lakini kabla sijamleta, nikawa siku moja ninazungumza na chupa ya maji, na chupa ya maji ikaanza kunitolea ushuhuda. Nikiwa tu nimeketi, chupa ya maji ikaanza kunitolea ushuhuda. Hey, sijui kama wewe una ushuhuda. Hata chupa plastic iko na ushuhuda. Chupa, kitu cha kwanza wakati niliangalia hivi, ikaniuliza swali, did you know I am recycled? Je, unajua mimi nimetengenezwa tena? Yaani nilikuwepo alafu nikatengenezwa tena. Nikagutuka, nikaanza kuwaza. Ikaniambia, ninajua unajiuliza maswali mengi. Ikaniambia siku moja nilikuwa nimeumbwa nikiwa smart sana, na nilikuwa nimewekwa mahali kwa supermarket nikiwa na content, nikiwa na value, nilikuwa kwa starehe zangu. Lakini mtu mmoja akakuja akaninunua, alafu akaenda akanikunywa, akanikunywa kile ambacho kilikuwa ndani yangu chote akamaliza, akarudi akanivunja vunja, akanivunja vunja, akarudi akanirusha kwa takataka. Nikakaa pale katika takataka nikiwa maisha yangu nikana kwamba imefika mwisho, nikana kwamba sina dhamana tena, nikana kwamba mwisho wangu ulikuwa uishe katika hali ya takataka. Lakini baada ya kuishi miaka mingi katika pale, katika hali ya takataka, kukakuta na mtu mwingine akakuja kwenye takataka, akaanza kuchukua takataka, na katika hiyo hali akanichukua na akanirudisha kwenye factory. Wakati nilirudi kwenye factory, nikatengenezwa tena na nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Nataka kunena na mtu, sijui mahala ambapo uliko, na neno la jioni ya leo sijui linakupata katika hali gani. Nataka kukuambia kama vile ambavyo chupa ya maji inachukuliwa kutoka takatakani na inarudishwa kwenye factory, inakuwa recycled na inarudishwa content yake na value yake tena. Jioni ya leo neno lako linakuja, na litakapokuja, your value is going to be restored in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, we honor and bless your holy name, because behold, this is the hour that you have appointed for us to hear your word, O God. Ninaombea kila mmoja wetu hapa Githurai ambaye atasikia sauti ya mnenaji wa jioni ya leo. Ninaomba ya kwamba andaa mioyo yetu ya kwamba itakuwa ina unyevu wa kulisikia neno lako. Mtumishi wako umemtuma na neno lako kama mbegu ya kupanda katika mji huu. Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu, chukua usukani sasa na uweze kumtumia mtumishi wako kama chombo cha kunena neno lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala kuanzia sasa hadi tamati, na ni katika jina la Baba Mungu, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Weka mikono yako pamoja tunapomleta mtumishi wa Mungu kwetu aweze kulileta.
Pigia ndugu Philip makofi.
Let's appreciate our brother Philip.
Ni ndugu wa maana sana.
He is an important brother.
Namwambianga he has a way of intimidating preachers,
Namwambianga kwamba ana kusudi la kuwaleta wachungaji chini kidogo.
especially when he is not the preacher.
Sana sana mahali ambapo yeye siye yule ambaye atakaye hudumu.
But we bless the Lord for him.
Lakini tunamtukuza Bwana kwa sababu yake.
My name is Peter Njehia Mburu,
Anaitwa Peter Njehia Mburu
and I am born again.
na ameokoka.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Amen.
And I know you've just come from your church.
Na ninajua kwamba umetoka katika kanisa lako,
And I know that a sermon was preached there.
na ninajua kwamba kuna ujumbe ambao umehubiriwa mahali pale,
And I know the Lord has blessed you while you are in your church.
na ninajua kwamba Bwana amekubariki ukiwa kanisani mwako.
And so we are not going to take a lot of time.
Na kwa hivyo hatutachukua muda mrefu,
We are going to share briefly from the Word of God
tutashiriki kiufupi katika neno la Bwana kwa muda mfupi sana.
in just a short time. So I want to allow my pastor to introduce himself.
Nami naitwa Ken Wesonga Mutai, nimeokoka na mpenda Bwana.
Hallelujah.
Amen.
That is Pastor Ken Wesonga Mutai. I didn't know you had three names until now, man of God. It is well. We've been here for 3 days,
Tumekuwa mahali hapa kwa siku tatu, na siku ya leo ni siku ya 4.
and this is the fourth day. And I'm aware that you have heard the gospel
Na ninajua kwamba umelisikiza neno kwa hizo siku tatu, na hii ndiyo siku ya 4, na pia utaisikiza Injili.
in the past 3 days, and this is the fourth day, and you will also hear the gospel. Praise the Lord.
Amen.
And I know from the Bible,
Na ninajua kutoka kwenye Biblia
we know that God created Adam and Eve.
tunajua kwamba Mungu alimuumba Adamu na Eve,
So we pick the story from chapter number 4,
na tunachukua historia ile kutoka katika kifungu cha 4
that Adam had two sons.
kwamba Adamu alikuwa na watoto wawili.
The first son was called Cain.
Mmoja ambaye wa kwanza aliitwa Cain
The second child, who is a boy, was called Abel.
na wa pili aliitwa Abel.
And a time came when God required a sacrifice from them.
Na wakati ukaja Mungu alihitaji kwamba kukaweze kutolewa dhabihu.
And me and you know the type of sacrifice that God was requiring,
Na mimi na wewe tunajua kile ambacho Mungu alikuwa anahitaji,
because the Bible tells us that the life of our flesh is in the blood.
kwa sababu Biblia inatuambia kwamba maisha ya mwili yako katika damu.
So automatically God was requiring a blood type of sacrifice.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anahitaji ile dhabihu ambaye ni ya damu.
And so Abel gave the blood sacrifice
Abeli akaweza kutoa ile dhabihu ambaye ni ya damu
from the sheep because he used to take care of the sheep.
kutoka kwenye kondoo, maana alikuwa akichunga kondoo.
And his elder brother, the first child of Adam, was Cain.
Na yule ambaye ni wa kwanza ambaye ni Cain,
I don't know if he was too proud to buy a lamb from his younger brother.
sijui kwamba kama alikuwa na kiburi sana kwamba hangeweza kununua kondoo kutoka kwa ndugu yake.
I don't know what made him to refuse to even borrow. You know, niokole kamoja mazee.
Sijui ni nini ambacho kilimfanya hata hangeweza kuomba kutoka kwa ndugu yake,
But he gave to God from his vegetables and what he used to cultivate.
lakini akaweza kutoa kwa Mungu kutoka kwa yale mazao yake ambaye alikuwa akilimia shambani.
And so the Bible says that Abel used to work in the sheepfold
Na Biblia inasema kwamba Abeli alikuwa akitenda kazi katika shamba lake la kondoo,
and Cain used to work in the field.
na Kaini alikuwa akifanya kazi pale shambani mwake.
And then it came one day,
Na ikakuja siku moja
Cain said to his younger brother,
Kaini akamwambia ndugu yake mdogo kwamba tukaweze kwenda katika uwanja.
let us go into the field. And so I want you to get this picture very clearly.
Na kwa hivyo nataka ukaweze kupokea taswira hii vizuri.
Cain, the first son of Adam,
Kaini ambaye ni mkubwa wa Adamu
took his brother, the second son of Adam.
alichukua ndugu yake ambaye ni mdogo wa Adamu.
And so Abel, the second child of Adam,
Kwa hivyo Abeli ambaye ni mtoto mdogo wa pili wa Adamu
left his own territory
aliacha makao yake
and followed his elder brother
na akaweza kuungana na yule ndugu yake mkubwa katika pale katika shambani,
into the fields in the territory of his elder brother.
katika makao ya ndugu yake mkubwa.
And you know the story like I do.
Na tunajua hiyo historia jinsi ambavyo sisi tunajua.
That it is in the field, in the territory of the first son of Adam,
kwamba ni katika makao ya yule mtoto mkubwa wa Adamu,
that Cain lifted up his wicked, wicked hands,
ambayo Kaini aliinua mikono yake ambayo sio mizuri,
and killed Abel, the second child of Adam.
Na akaweza kumuua yule ndugu yake mdogo ambaye ni mtoto wa Adamu.
And I know you've read the Bible.
Na ninajua kwamba umesoma Biblia.
And you know what happened next.
Na unajua kile ambacho kilitendeka baadaye.
That God asked him and asked Cain,
kwamba Mungu alimjia na akamuuliza Kaini, Ndugu yako yuko wapi?
where is your brother? And Cain replied, I don't know, am I my brother's keeper?
Na Kaini akajibu, Mimi sijui, kwani mimi ndiye mchunga ndugu yangu?
Now beware of people who answer a question with another question.
Ukaweze kuangalia sana wale watu ambao wanajibu swali na swali lingine.
Unamuuliza, how are you? What do you think?
You ask him, uko aje? Unafikiria aje?
Umekula. I don't know. What about you?
Have you eaten? Sijui wewe uko aje.
Beware of such kind of people.
Kuwa na hatari sana na watu kama hao.
But God is saying something amazing.
Lakini Mungu anasema jambo nzuri leo.
I hear the blood of Abel speaking.
Kwamba ninasikia damu ya Abeli ikinena.
The blood of your brother Abel is speaking to my ear.
Nasikia damu ya ndugu yako Abeli ikinena.
And right here, just 4 chapters into the Bible,
Na sasa hapa kurasa 4 katika Biblia,
the Lord is painting a very beautiful picture for us.
Mungu anaweza kutuletea picha mzuri sana kwetu.
Because my Bible says that humanity is called the first Adam.
Kwa sababu Biblia yangu inasema kwamba utu ndiyo Adamu wa kwanza.
And Jesus is called the second Adam.
Na Yesu ndiye Adamu wa pili.
And Jesus, the second Adam,
Na Yesu Adamu wa pili
went out of his own territories in heaven
alitoka katika makao yake kule mbinguni
and came into the territory of the first child of Adam, who is the first Adam.
na akakuja katika makao ya mwana wa kwanza wa Adamu.
And it was when he was in the territory of the first Adam
Na ni mahali hapo alipokuwa katika makao ya mwana wa Adamu
that the first humanity lifted up wicked hands
ndiposa mtu wa kwanza aliweza kuinua mikono yake isiyo mizuri na wakaweza kumsulubisha.
and they crucified him. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And so we want to pick this story in the book of Romans.
Na kwa hivyo tunataka tuchukulie historia hii kutoka kwa kitabu cha Warumi.
Romans chapter number 5.
Warumi 5 kutoka 12.
From verse 12. I know Pastor Dan in the afternoon, he handled the first portion of Romans 5.
Ninajua mchungaji Dan katika mwanzo hapo alishughulikia kutoka mwanzo hadi 5.
So we are just taking care of the second portion of Romans chapter 5.
Kwa hivyo tunashughulikia tu nafasi hiyo ingine ya pili ya Warumi 5.
Picking it from verse number 12.
Kuanzia mstari wa 12.
The Bible tells me, therefore just as sin came into the world through one man,
Biblia inaniambia, hivyo dhambi ilivyokuja katika dunia kupitia mtu mmoja,
and death came also through sin,
na pia kifo kikakuja kupitia dhambi,
and so death spread to all men,
na hivyo mauti kakaweza kusambazika katika kila mwanadamu,
because all have sinned.
kwa sababu wote wametenda dhambi.
I want you to picture a very simple picture of human race.
Nataka ukaweze kuwa na tafakari ya mwanadamu.
Over here we have Adam.
Mahali hapa tuna Adamu.
He was the first to be created.
Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuumbwa.
And behind him there is a long line of human race.
Na nyuma yake kuna mstari mkubwa sana wa watu.
All of us are lining up behind Adam.
Sisi wote tumepanga nyuma laini ya Adamu.
Paul is telling us here that we are not just like Adam,
Na Paulo anatuambia kwamba sisi sio tu kama Adamu,
but we were in Adam.
lakini tulikuwa ndani ya Adamu.
This means that whatever Adam had the potential of doing,
Hii inamaanisha kwamba kile ambacho Adamu alikuwa na uwezo wa kukitenda, sisi tuna uwezo wa kutenda.
we had the potential of doing. And whatever Adam did,
Na chochote ambacho Adamu alifanya, alifanya kitu kwako,
he did something to you. Because you are in line, you are just behind Adam.
kwa sababu wewe uko nyuma yake.
And the blood of Adam is flowing through your blood.
Na damu ya Adamu inatembea ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
And so if the disobedience of one man
Na kwa hivyo kwa kutotii kwa mtu mmoja
had the potential of putting everybody else into problem.
Ilipelekea kila mtu yoyote akaweze kuwa taabani.
Then if it is possible
Kwa hivyo kama inawezekana kwamba tunaweza kuwa na Adamu wa pili ambaye anaweza ishi maisha ambayo yamekamilika, ambaye anaweza ishi maisha ya utakatifu,
that we can have a second Adam who can live a perfect life, who can live a righteous life, who can be holy and blameless,
ambaye anaweza kuwa ni mtakatifu asiye na lawama.
then if one man's sin brought problem to everybody,
Kwa hivyo kama mtu mmoja dhambi yake ilileta taabu kwa kila mtu,
then this man's righteousness can give people out of all the problems.
kwa hivyo utakatifu wa mtu huyu waweza kuondoa kila mtu kutoka taabani.
Then it means his righteousness can redeem everybody else.
Inaonyesha kwamba utakatifu wake waweza kuokoa mtu yoyote.
And that is the second Adam.
Na huyo ndiye Adamu wa pili.
This is the second Adam we present to you.
Huyu ndiye Adamu wa pili ambaye tunawaletea.
Behold, I was over here.
Nilikuwa mahali hapa,
I was lining behind Adam.
nilikuwa nyuma ya Adamu,
And when he sinned, I sinned.
na wakati alitenda dhambi nilitenda dhambi.
When he failed, I failed.
Alipoanguka nami nilianguka.
When he disobeyed, I disobeyed.
Alipokataa kutii nami pia sikutii.
But I changed the lines.
Lakini nilibadilisha laini na nilikuja mahali hapa na nikasimama nyuma ya Yesu.
And I came over here. And I stood behind Jesus. So whatever Jesus did,
Kwa hivyo chochote Yesu alitenda mimi nilikipokea.
I received it. Whatever Jesus proclaimed,
Chochote Yesu alitangaza
I proclaimed it.
nilikitangaza.
This is the simplicity of being born again.
Ndio wepesi wa kuzaliwa tena.
So when I say I am born again,
Ninaposema kwamba nimezaliwa,
I'm not saying I'm living a righteous life.
sisemi kwamba naishi maisha ya utakatifu.
I'm not just saying that I'm holy and pure.
Sisemi tu kwamba mimi ni mtakatifu.
I'm simply saying that I was over here.
Ninasema kwamba nilikuwa mahali hapa,
I was condemned to die.
nilikuwa nimehukumika kifo, nilihukumika
I was condemned to perish. And then by the mercies of God, He brought the second Adam.
lakini kwa huruma za Bwana akaleta Adamu,
And so I switched lines.
na kwa hivyo nikabadilisha na nikakuja mahali hapa,
And I came over here. And that is the Adam that I'm now following.
na huyo ndio Adamu ambaye
And he is called the second Adam.
na anaitwa
And his name is Jesus Christ.
jina lake ni Yesu Kristo.
Hallelujah. The Bible tells me in the same Romans 5 verse 6
Biblia inaniambia katika
that while we were utterly helpless.
kwamba wakati ambao hatukuwa na msaada,
Oh, my mother, my father, I want to tell you something.
baba yangu, mama yangu, nataka nikuambie kitu.
That as long as you are in this line,
Hata kama uko katika laini hii,
as long as you are in this line, oh, you are utterly helpless.
unapozidi kuwa katika laini hii, wewe hauna msaada wowote.
You may buy cars and buildings and resources,
Unaweza nunua magari na manyumba na kila kitu, lakini wewe hauna msaada.
but you are still utterly helpless. You may have many women in this world,
Unaweza kuwa na wanawake wengi katika dunia hii, lakini bado hauna msaada.
but you are still utterly helpless. You may become the biggest politicians in the world,
Unaweza fanyika mwanasiasa mkubwa duniani, lakini kama bado uko mahali hapa, nataka nikukumbushe leo,
but as long as you are here, I want to remind you today, you are still utterly helpless.
bado wewe hauna wa msaidizi.
Something has to happen to you.
Lazima kitu kikaweze kukutendekea.
You need to exchange this line.
Lazima ukaweze kubadilisha laini.
Praise the Lord.
Amen.
The first Adam cursed us.
Adamu wa kwanza alitulaani,
The second Adam blessed us.
Adamu wa pili ametubariki.
The first Adam pushed us down.
Adamu wa kwanza alituweka chini, Adamu wa pili ametuinua juu.
The second Adam lifted us. The first Adam pushed us out.
Adamu wa kwanza alitusukuma nje,
The second Adam, he brought in.
Adamu wa pili ametuingiza ndani.
The first Adam brought us condemnation.
Adamu wa kwanza alituletea kuhukumiwa,
The second Adam has brought us justification.
Adamu wa pili ametuletea kuinuliwa.
The first Adam put us on the road to hell.
Adamu wa kwanza alituweka katika njia ya mauti,
Has put us on the road to heaven.
Adamu wa pili ametuweka katika njia ya kwenda mbinguni.
And that is the Adam that I follow.
Huyo ndio Adamu ambaye ninamfuata.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And even as I begin to conclude,
Na hata ninapoanza kumalizia,
I know I've just started, but now I'm concluding.
ninajua tu kwamba nimeanza, lakini sasa nakamilisha.
The first Adam ate from the tree.
Adamu wa kwanza alikula kutoka mtini.
The second Adam, he died from the tree.
Adamu wa pili alikufia mtini.
He died on a tree.
Alikufa kwenye mti.
When he was dying,
Na wakati alikuwa akikufa, Biblia inaniambia
my Bible tells me that if the devil and all his agents knew
kwamba kama kifo na wote wangejua
that of Jesus there could be salvation to humanity,
kwamba kupitia kwa kifo cha Yesu kungekuwa na kuokolewa kwa mwanadamu,
they wouldn't have crucified him.
hawangemsulubisha.
That begins to tell me that well, he was on that cross.
Hiyo ni kuniambia wakati alipokuwa kwenye msalaba, huo hayakuwa mauaji.
That wasn't a murder. That wasn't a murder.
Hayo hayakuwa mauaji.
That was God painting a story.
Hiyo ilikuwa ni Mungu anatengeneza historia nzuri,
That just as the blood of Abel was seeping to the ground,
kwamba jinsi ambavyo damu ya Abeli ilivyoenda kwenye ardhi,
and God spoke again on that day
na Mungu akanena tena siku hiyo
when Jesus on this cross
Yesu alipokuwa hapa msalabani,
and his blood was seeping to the ground,
na damu yake ikatiririka kwenye udongo,
the same ground where the blood of Abel seeped down long time ago.
udongo huo ambayo damu ya Abeli pia ilitiririka.
The Bible tells me that that blood of Jesus was speaking better things compared to the blood of Abel.
Biblia inaniambia kwamba damu hiyo ya Yesu ilikuwa inanena mambo mazuri kulinganishwa na damu ya Abeli.
I present to you the blood of Jesus.
Ninakuletea damu ya Yesu, na siku ya leo
And even today, even the blood is still speaking.
hata bado damu inanena.
The same blood is still speaking.
Hiyo damu bado inanena.
The same blood is saving.
Hiyo damu bado inaokoa.
The same blood is still redeeming.
Hiyo damu bado inakomboa.
The same blood is still breaking chains.
Hiyo damu bado inavunja nira.
And it is the blood of Jesus.
Na ni damu ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
And he is not only the second Adam,
Na yeye si tu Adamu wa pili,
he is also the last Adam.
pia ni Adamu wa mwisho.
He is not only the second Adam,
Sio tu Adamu wa pili, bali pia ni Adamu wa mwisho.
he is also the last Adam. It tells me there is no any other name
Inaniambia kwamba hakuna jina jingine
that is even under the heavens that has been given to men
ambaye liko chini ya mbingu ambalo limepewa mwanadamu, ambaye mwanadamu anaweza kaokolewa.
through which men should be saved. My brother was telling me when we were in the field
Ndugu yangu alikuwa ananiambia
that he is still waiting for another salvation to come.
kwamba bado anangojea wokovu mwingine kuja.
I'm sorry to be the bearer of bad news, but there is no one else who is coming.
Hakuna mwingine ambaye aja.
This and get it right. There is nobody else who is coming.
Hakuna mwingine ambaye yuaja.
Jesus is the second Adam,
Yesu ndiye Adamu wa pili na pia ndiye Adamu wa mwisho, na anakungojea wewe.
and he is also the last Adam. He is waiting for you. And so I remember a long time ago,
Na kwa hivyo nakumbuka miaka iliyopita kulikuwa na kijana huyu mdogo,
there is this young boy. Oh, he was not even 18 years old.
hakuwa hata amefikisha miaka 18, alikuwa tu kwa kidato cha pili.
He was only in Form 2. And one the father wakes up
Na siku moja baba yake akaamka
and he says, today you are no longer my boy.
na akasema kwamba kuanzia siku ya leo wewe siye kijana yangu.
From today, I want you to go out of
Kuanzia leo nataka ukaweze kuondoka katika nyumba hii,
Don't associate yourself with this house.
usikaweze kurejea tena katika nyumba hii.
And I see this boy.
Na ninaona kijana huyu,
The only mistake he did is to be born.
ile kibaya ambacho alifanya ni kuzaliwa,
And I see him struggling in life.
na ninaona akitaabika katika maisha, naona akilala kule nje,
I see him sleeping in the streets. Yet there was a place to call home.
ila kuna mahali ambapo angeita nyumbani.
And this boy was walking in the streets one day,
Na kijana huyu akiwa akitembea mtaani,
still wearing the school uniform.
bado kama amevalia sare zake za shule, na akasikia mhubiri akihubiri
And he heard the preacher preaching that you trust this man Jesus.
kwamba unaweza ukampokea huyu mtu Yesu,
That you can try this man Jesus.
kwamba unaweza ukamjaribu Yesu.
And I remember the boy kneeling down.
Na ninakumbuka kijana akipiga magoti chini,
He was not even called to come here in front.
hakuitwa akaweze kuja hapa mbele,
He just knelt down wherever he was.
alipiga tu magoti mahali alipokuwa.
People were watching this man,
Watu walikuwa wakitazama mtu huyu, lakini hakushughulika na watu.
but he didn't care about people. With a heavy heart, he knelt down.
Akiwa na moyo mzito alipiga magoti.
I remember mumbling some prayers
Anakumbuka akiweza kuongea maneno ya maombi
that God, if you are real,
kwamba Mungu, kama wewe ni wa kweli,
if indeed you have a plan on my life,
hakika kama una jawabu katika maisha yangu, usiache nikaweze kukufa katika mji huu, usiache nikaweze kuangamia katika mji huu.
don't let me die in this street. Don't let me perish in this street. And as if the preacher man was reading my mind,
Na nikana kwamba yule alikuwa akihubiri alikuwa akisoma mawazo yangu,
he quoted the book of Matthew
akaweza kunakili katika kitabu cha Mathayo
that Jesus says, come all you who labor,
kwamba Yesu anasema, njooni enyi mlio na mizigo, ninyi ambao mko na mizigo mizito,
all you who have heavy laden, I am going to give you rest.
nitawapea pumziko.
And I proclaim the same words to someone
Na ninasema maneno hayo kwa mtu
who is having pain and a heavy heart this evening,
ambaye ako na uchungu na moyo mzito jioni ya leo, kwamba kuna Mungu mbinguni na jina lake ni Yesu,
that there is a God in heaven, and his name is Jesus, and you are not so much lost.
na wewe haujapotea sana.
Even today, the blood is still reaching for you.
Hata leo bado damu inakufikia.
Even today, the blood is able to save you.
Hata leo damu ya Yesu ikakuokoa.
Even today, he's able to change your story.
Hata leo anaweza akakamilisha historia yako, na hata leo anaweza akabadilisha historia yako.
Even today, he's able to change your story. And I want to call my brother Philip.
Na nataka niite ndugu yangu Philip, ataenda kufanya jambo moja, anaenda kuomba na wewe.
He's going to do one job. He's going to pray with you. You don't have to come here.
Si lazima ukaweze kuja mahali hapa.
We just want you to mean it in your heart.
Ninataka tu ukaweze kumaanisha katika moyo wako.
Just want you to believe
Nataka tu ukaweze kuamini kwamba Yesu alikuja kwa sababu yako.
that Jesus came for you. He paid the price for you.
Alilipia gharama kwa sababu yako.
And when he died and resurrected,
Na kama amekufa na akafufuka,
boldly he stood and said,
Paulo anasema kwamba
boldly he stood and said, that I am the way, I am the truth, I am the life.
kwa ujasiri akasimama na akasema kwamba mimi ndiyo njia, mimi ndiyo ukweli na mimi ndiyo uzima.
If you are looking for life,
Kama unatafuta maisha, hii ndiyo mwanzo wa maisha.
he is the source of life. He is not only even the source of life,
Sio tu mwanzo wa maisha, yeye ndiye maisha mwenyewe.
he is life in itself. And so I want you to give your life to him.
Kwa hivyo nataka ukaweze kupeana maisha yako kwake.
We are not giving our lives to a dead Jesus.
Hatupeani maisha yetu kwa Yesu aliyekufa,
Like we have been told by Edwin.
jinsi ambavyo tumeambiwa na Edwin.
This is someone who has already conquered the grave.
Huyu ni mtu ambaye ameweza kushinda mauti.
This is someone who has redeemed us.
Huyu ni mtu ambaye ameweza kutukomboa.
The Bible says he has purchased us by his own blood.
Biblia inasema kwamba ametununua na damu yake,
And so you are that expensive
na kwa hivyo sisi ni wa dhamana, ili akaweze kuja kufa kwa sababu yetu.
that he could come to die for you. You are giving your life to him,
Unapeana maisha yako kwake
and it's going to change your life.
na atabadilisha maisha yako.
The three promises of salvation.
Kila kitu ambacho amesema kuhusiana na wokovu,
There are only more than three promises, but I'm going to mention only three.
kuna matatu lakini nitasema, kuna mengi lakini nitasema matatu.
But you are forgiven your sins.
Jambo la kwanza kwamba umesamehewa dhambi zako.
No matter what you've done,
Haijalishi umefanya nini, haijalishi umekuwa wapi, dhambi zako zimesamehewa.
where you've been, your sins are forgiven. Number two, you are made a new creation.
Jambo la pili, umefanyika kiumbe kipya.
The old is gone,
Mambo ya kale yameisha na sasa wewe ni kiumbe kipya.
and now you are a new. And number three, the most important,
Na jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni kwamba una maisha yasiyo na mwisho.
that you have everlasting life. And so when we die,
Na kwa hivyo tunapokufa,
it is not important the people that push us to our grave.
si ya maana sana watu ambao wanatuingiza katika kaburi.
Most important is the people welcoming you on the other side.
Jambo la muhimu ni wale ambao wanakukaribisha katika ile pande nyingine ya pili.
And Jesus will be waiting for you.
Na Yesu atakuwa akikungojea na atapanguza machozi yako.
And he will wipe your tears. This is the hope of salvation.
Hii ndiyo wokovu.
We will be glorified like he is today.
Tutawekwa taji Kama Mungu mwenyewe alivyo.
And so Philip is going to pray with you
Na kwa hivyo Philip ataweza kuomba nasi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Father, we thank you and we honor you.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu.
You are so loving and you are so kind.
Wewe ni mwema na unatupenda.
Thank you because of releasing your word unto us
Asante kwa kuachilia neno lako kwetu,
in such a powerful way.
neno la nguvu,
We pray for obedience, O God,
kwamba Bwana wataenda kulishika neno hili kwa kutii katika
in the name of Jesus. Somebody to open your mouth.
Nataka tu mtu ukaweze kufungua kinywa chako.
I want us to pray for somebody who is really willing to give their lives to Jesus.
Nataka ukaweze kuomba kwa sababu ya huyo mtu ambaye anataka kupeana maisha yake kwa Kristo.
There are certain things that are holding them back.
Kuna mambo ambayo yanayoshikilia nyuma.
And I want us to release a prophetic word in prayer.
Na nataka ukaweze kuachilia neno la kiunabii kupitia maombi.
There is nothing that is impossible with God.
Hakuna chochote ambacho hakiwezekani na Bwana.
And this evening God is reaching out to every soul.
Na jioni ya siku ya leo Bwana anafikia kila moyo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Open up your mouth, you missionary.
Fungua kinywa chako wewe missionary.
Open up your mouth, you who are born again.
Fungua kinywa chako wewe ambaye umeokolewa.
You know the cost of salvation.
Unajua gharama ya kuokolewa.
You know what it has taken for you to be here.
Unajua kile ambacho imekugharimu kuwa mahali hapa.
So open up your mouth this evening
Kwa hivyo fungua kinywa chako jioni ya leo
and start praying for this young boy.
na ukaweze kunena kwa sababu ya kijana huyu mdogo.
Start praying for this young lady.
Anza kuomba kwa sababu ya binti huyu mdogo.
This one that is hooked in sexual immorality.
Huyu ambaye amechukuliwa na mambo ya anasa.
This one that has lost hope in life.
Huyu ambaye amepoteza tumaini katika maisha.
I want you to open up your mouth
Nataka ufungue kinywa chako na ukaweze kuombea mama huyu
and pray for this mother. This one that have come to her end.
ambaye maisha yake yamefika mwisho.
This one that has said that I have nothing that is left.
Ambaye anasema kwamba hana chochote ambacho kimebakia.
Oh, open up your mouth, you brother and sister,
Fungua kinywa chako ndugu yangu na dada yangu,
and start groaning for one soul.
na ukaweze kulilia kwa sababu ya moyo huo mmoja.
One soul is too many in the kingdom of God.
Moyo huo mmoja ni mingi katika ufalme wa Bwana.
Just cry out, release a cry to God.
Nataka ukaweze kuachilia kilio kwa Bwana.
Release a cry to God.
Kuachilia kilio kwa Bwana.
Even for the young generation.
Hata kwa kizazi hiki kipya.
In this land of Githurai,
Katika mji huu wa Githurai, tumelisikiza neno la Bwana.
we have heard the word of God. The first Adam messed up life. The first Adam messed up life.
Adamu wa kwanza aliharibu maisha.
But we have the second Adam.
Lakini tumesikia Adamu wa pili.
Pray that we are going to receive this second Adam.
Omba kwamba utampokea huyu Adamu wa pili.
And as we receive the second Adam in our life,
Na unapompokea huyu Adamu wa pili katika maisha yako,
our life will begin to be transformed.
maisha yetu yataanza kubadilishwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, do not be silent.
Usinyamaze.
Don't be silent. When you see a brother who is drunkard,
Usinyamaze. Ukiona ndugu ambaye ni mlevi,
that is equal your brother.
huyo pia ni ndugu yako.
Ni jambo la aibu sana
It is so shameful
to see a brother who is young and very potential,
kuona ndugu ambaye ni mdogo na ambaye ana uwezo mkubwa,
but life has rendered them helpless.
maisha yamewafanya hawana jawabu lolote.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako na ukaanze kulia,
Open up your mouth and begin to groan. Begin to travail in the spirit.
na ukaanze kuingia katika roho.
Begin to summon their spirit here.
Anza kuitisha roho mahali hapa,
Begin to speak to summon their spirit here.
anza kuitisha roho mahali hapa, anza kuvunja nira,
Begin to break the chains. Begin to set them free from every yoke and every bondage.
anza kuwaweka huru kutoka katika kila minyororo yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Whosoever the Son has set free,
Chochote ambacho Mwana ameweka huru
they remain to be free indeed.
kinabakia kuwa huru kabisa.
And this evening, we declare and decree that the Lord has set them free.
Na jioni ya leo tunatangaza kwamba chochote ambacho Mungu ameweka huru katika jina la Yesu tunatangaza
In the name of Jesus, we declare and decree there is nothing whatsoever that can hinder
hakuna chochote Chaweza wazuia kuja kwa Kristo katika jina la Yesu.
from coming to Christ in the name of Jesus. Having said so,
Baada ya kusema hivyo,
you who is there
yule ambaye yuko mahali hapa
and you have been desiring to receive Christ Jesus,
na umekuwa ukitaka kupokea huyu Yesu,
just say these words after me.
sema tu maneno haya nyuma yangu.
Lord Jesus, I come to you today.
Bwana Yesu, naja mbele zako leo,
I recognize I am a sinner.
ninatambua kwamba mimi ni mtenda dhambi.
I have heard your word and I have believed in it.
Nimesikia neno lako na nimeliamini.
From today, I receive you, Christ Jesus,
Kuanzia leo ninakupokea Yesu Kristo
to be Lord over my life.
ukaweze kuwa Bwana katika maisha yangu.
Come and take me and make your own.
Njoo ukaweze kunichukua na ukanifanye wako.
And I believe from today, I have been transformed
Na ninaamini kutoka leo nimebadilishwa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, we praise and we honor your holy name
Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na kuliheshimu jina lako,
because you have come in this land
kwa sababu umekuja katika mji huu
and you have not left them the same way you came to visit the Lord.
na haujawaacha jinsi ambavyo walikuwa. Bwana,
You have spoken your word, O God,
umesema neno lako e Bwana,
and I believe that, my Father, your word is a shield, O God,
na ninaamini Baba yangu kwamba neno lako ni ngao
and it will not return to you without doing its purpose, O God.
na halitakurudia bila kufanya makusudi yake.
And so we pray, my Father, for these dear ones, O God,
Na kwa hivyo tunaomba Baba yetu kwa sababu ya wapendwa hawa
who have received your word, O God,
ambao wamelipokea neno lako
and they have believed you, O my Father, and they have received you in their lives, O God.
na wamekuamini e Baba, na wamekupokea katika maisha yao popote walipo, e Baba yangu,
Wherever they are, O my Father, I pray that you may continue to help them, O God,
ninaomba kwamba ukazidi kuwa nao,
to guard their salvation, O my Father.
kwamba ukazidi kuwa na wokovu wao.
I pray that they are going to have a thirst and a hunger
Ninaomba kwamba watakuwa na kiu na njaa
for more of you, O Jehovah.
kwa zaidi yako e Bwana.
And I pray that you are going to guide them, O my Father,
Na ninaomba kwamba utawaongoza Baba yangu
to go to a Bible-believing church
wakaende katika kanisa ambalo linaamini katika Biblia,
where they are going to be discipled
mahali ambapo wataweza kuchungwa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. We also pray for this land, O my Father.
Na pia tunaombea mji huu e Baba,
We break loose every yoke.
tunaachilia nira yoyote, tunaachilia nira yoyote,
We break loose every yoke. We set free this atmosphere.
tunaweka huru anga hii,
And we pray that this land is going to thrive.
na tunaomba kwamba Bwana ardhi hii itaweza kuendelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We pray for the business people in this land that they are going to thrive, oh God.
Tunaombea watu wa biashara katika eneo hili kwamba Mungu atakuwa na manufaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. My Father, my Lord,
Baba yangu na Mungu wangu, fanya tena, fanya tena
do it again. Do it again. Just the same way you used to do in the old.
jinsi ambavyo ulifanya pale mwanzo,
Do it again, oh my Father.
fanya tena e Baba yangu.
Remember your mercy for this land.
Kumbuka huruma zako katika dunia hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We honor and we trust you, O God.
Tunaheshimu na kukuheshimu e Baba,
And we love you for what you have done.
na tunakupenda kwa kile ambacho umekifanya.
Thank you because it is you who receive all the glory and honor.
Asante kwa sababu ni wewe ambaye unapokea sifa zote na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Put your hands together and appreciate Jesus
Tuweke mikono yetu pamoja, tumpigie Bwana kwa sababu ametenda.
because he has done it. And you who have received Jesus,
Na wewe ambaye umempokea Kristo na uko mahali hapa, njoo tu, njoo tu hapa mbele.
if you are here, just come forward. Just come forward. Even after we have done, we are done here, just come and see one of us.
Hata baada ya kumalizia, njoo tu na ukaweze kuona mmoja wetu.
We are going to have a conversation with you,
Tutaweza kuwa na mazungumzo na wewe na tutaweza kukuongoza kwa kanisa ambalo linaamini katika Biblia katika jina la Yesu.
and we are going to lead you to a Bible-believing church. In the name of Jesus. At this juncture,
Na katika muda huu
I want to welcome our pastor
nataka kumkaribisha mchungaji wetu
so that he can conclude for us.
ili akaweze Malizia kutoka pale.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Thank you, brother.
Asante sana.
We can appreciate our brother.
Tunaweza mpigia ndugu yetu makofi.